Nitume nami ni Bwana hapa ulivyotumwa arina na Musafa habari ya msamaha dhambi kutu. Ay, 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 ay. Ni wahubiri wako sana waliopo wokovu wake Bwana ndiye wafu. Erina nusevika ariatoseveketelewa. Pokea hiyo manto. As I receive the mantle of the man of God, Dr. Ole, neema ya kwenda sehemu ambazo hazijafikiwa na wengine, neema ya umishonari, neema ya kupiga injili bila kuangalia nyuma. Hiyo neema tunaipokea, hatuiachi. Hiyo neema tunaipokea, hatuiachi. Bwana anainua wainjilisti, Bwana anainua mitume, Bwana anainua kina aposto kama Apostle Dr. Ole. Ndio, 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 ndio. Mpaka kula nyuma, Roho Mtakatifu anakuhudumia mpaka kula katikati, mpaka kula juu, mpaka kula pembeni. Nguvu za Mungu zinakuhudumia. Mwambie Mungu, I receive the impartation. Huyu mzee amesema huu ni wosia. Wosia ni kitu kinatolewaga na wazee wanapofanya transition. Aya, hatutasubiri afe ili aachilie wosia. Wakati aliko hai ataona vitu ambavyo alikuwa anaviombea. Ni wahubiri wako sana waliopotea. Hii Tanzania hii itafikiwa, hii Tanzania hii itafikiwa na vijana. Bwana amewaamini vijana kuliacha kanisa kwa vijana. Bwana ameamini kundi la vijana kuliachilia kanisa la Tanzania. Kama umesikia Roho Mtakatifu alivyozungumza kwa mzee, amesema kanisa likifeli sio wazee, kanisa likifeli ni vijana. Na sisi tunasema hatutafeli mpaka tumepitisha kusudi la Mungu katika nchi ya walio hai, kusudi la Mungu katika nchi ya walio hai. Ndio mpaka online mnaotutazama, there is impartation going on in this place and the mantle has been released. Watu hawaendagi mbinguni na manto. Manto zote zipo duniani, zimeachwa hapa. No, this particular mantle doesn't bypass us. It will never Bypass us, no. We partake it by force. We partake by force. The city shaking anointing. The city shaking anointing. The city shaking anointing. We receive it. The city shaking anointing. Neema ya kupindua ulimwengu. Neema ya kuconfront leaders na kuambia njia ni hii, fuateni. Ayakapatuve leketopeketa liketovirakata yekipokota rapa. You know what? We are praying here. We are not going anywhere. We are not waiting for another song. No. We are praying. I'm telling you, we are praying here. Here is prayer. No entertainment. No one is going to be entertained here. Rate, kepete, keteke, vareke, ropekete, rikapato, shatekepe, ripokote, rikanamaota, ikepakoya, yeketovira, rimaantoko, rapata. No dignity in this place. Jesus, be lifted up. Jesus, be lifted up. Jesus, be lifted up. Ay, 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 ay. Ndio. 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 Ayera borade. Wanaoanguka huko wahudumu waleteni hapa, wasije wakakanyagwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu turehemu na utupe nafasi. Msogeze yule kijana hapo. Yule kijana msogeze mbele. Neema yako itubebe. Hapo hapo. Acha. Sijui kwa upande wako, lakini kuna wengine walikuwa wanaomba, e Mungu, hata lini utaachia neema ya utumishi ndani yangu? Mimi sijui umekuja kutafuta nini, lakini kuna watu ambao wamemtafuta Mungu miezi mitatu, walikuwa wanasubiri tu one encounter, walikuwa wanasubiri tu hii neema itokee. Wamepata mpenyo, wanadumbukia hapo. Walikuwa wanasubiri tu hii window ifunguke. In the realm of the spirit there is a portal which has opened. Bwana, unaona anamtokea Yakobo, na Yakobo anasema sikujua kwamba hapa ni lango la mbinguni. Ni maombi yangu Bwana akuonyeshe. That's how you protect the mantle.
Hivyo ambavyo ndo unapokea vazi hilo, ndivyo unavyopokea vazi hilo, ndivyo unavyopokea vazi la kishujaa la kusababisha uamsho kwenye familia yako. Ndipo unapokea vazi la kiushujaa la kusababisha uamsho kwenye chuo chako. Ndipo vazi anakupa vazi la kiushujaa la kusababisha uamsho mtaani kwako. Bwana anakuvika vazi la kishujaa la kuamsha kitongoji chako. Walisema kijijini kwako kuna waganga. Bwana anakuvika vazi jipya la kuamsha. Take that mantle. Take that mantle, take that mantle, take that mantle, take that mantle. The mantle of fire. This mantle will speak for me. This mantle will speak for you. This mantle litakutambulisha. Hilo vazi ulinyang'anywa identity kwa neema ambayo imesemwa kwenye madhabahu hii. Bwana akurejeshe hicho kibali ulichokipoteza, hiyo neema uliyoipoteza. Take that mantle, mantle of prayer, intercession, prophetic intercession. Ndio, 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 ndio. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. A city shaking anointing, a city shaking grace, a city shaking. May you command attention of kings. May you command attention of kings. Yes. It is supposed to be the way it is. Ndio unamsikia Malaki 4:5-6 anasema itakuwa siku za mwisho atainua roho ya Eliya, ambapo roho ya Eliya itageuza mioyo ya wababa ielekee watoto na mioyo ya watoto ielekee mababa, ili asipige nchi. Maana yake nini? Ukiona Mungu anaipiga nchi ni kwa sababu hakuna ana, hakuna mioyo ya watoto iliyoelekea kina baba na kina baba hawajaelekea watoto. Kwa sababu ya kukosa ana, Mungu anaipiga nchi. And that is not our portion in this land. It is not our portion in this land. Mioyo ya watoto tutawaelekea baba zetu, na Mioyo ya baba zetu watatulea kwa furaha, watatushangilia tunapotoka, watatubeba kwenye mbawa ambazo wamekaa nazo muda mrefu. Mioyo ya watoto inaelekea kina baba. Ndio maana tumekuja kwenye kitovu cha nchi ili mioyo ya watoto tuna recalibrate, tuna recalibrate, tunarudisha hiyo saa ambayo ilichezewa na Ibilisi. Kazini kwako hakuna ana mwingine, hapa ni boss, lakini watu wote unaowaongoza wanakudharau. Tumekuja kurekebisha hiyo saa. Wewe ni baba kwenye familia, lakini watoto wako hawakuheshimu. Tumekuja kurekebisha hiyo saa. Yakatapakatofekete ripokovara. We are recalibrating that watch. Wenzetu wa West wako mbali, wanajua neema ya kuhonor fathers. There is a grace. Hiyo neema ya kuhonor fathers haitatupita Tanzania. Haitatupita Tanzania. And I hear the word restoration. God is restoring. Hata yale maumivu ya watoto waliofanyiwa na wababa, Bwana ananiambia anayafuta maumivu ya vile ambavyo ulifanyiwa na baba yako wa kiroho na mama yako wa kiroho, sijui nani. Bwana anarejesha. My God, I did not know this. My good God. My good God. Naona mwingine ana hamu ya kulia na kupiga kelele. Piga tu kelele, huo uchungu upite utoke. Piga kelele, huo uchungu upite utoke. Mwambie utengeneze sadaka nzuri, nenda kwa huyo baba aliyekuudhi. Piga hiyo kelele. Ondoa huo uchungu. Unasema dokta, inawezekanaje? Iko neema ya Mungu. Mungu akikutuma nenda, hauendi mwenyewe. Kunakuwa na upako maalum wa kwenda na wewe. Unasema alinikosea sana. Haujawahi kosewa kama Daudi alivyokosewa na baba yake wa kiroho au mfalme wake ambaye anaitwa Sauli, lakini alisema siwezi kumfanyia masihi wa Bwana hivi. Piga kelele, huo uchungu utoke. Ndio. Ukibeba hiyo mbegu utaipeleka kwa watoto wako. Na Mungu anataka hapa makao makuu ya Tanzania afanye recalibration. Anabadilisha all together. Na hii sio ibada ya Dodoma, hii ibada ya kitaifa. Taifa la Tanzania, mioyo ya watoto inawaelekea baba zao na mioyo ya kina baba inawaelekea watoto. Watatusapoti kupitisha kusudi la Mungu aliye hai. Hata kama wewe ni baba umekuja hapa na unajua kwamba kuna watoto fulani walikukosea, achilia moyoni mwako, achilia neema, achilia hiyo neema, achilia huo msamaha. Wengine ni baba wa kiroho una uchungu kwa sababu yule kijana alifanya hivi na hivi. Achilia kusudi la Mungu lipite. Wewe sio mkubwa zaidi ya kusudi la Mungu. Pisha kusudi la Mungu lipite katika taifa letu. Tumeenda slow kwa sababu tunafikiri si vijana tunaweza kwenda peke yetu. Lakini wengine mkituona tumesimama na tunaonekana juu ni kwa sababu kuna mababa wametupa mabega yao, tunasimama juu yao. And let this be your portion. Kwa Kwa nini upande mlimani kuomba nguvu za Mungu wakati uliyemwacha chini ya mlima ana nguvu za Mungu? Anaweza kukubandika mkono. Miaka yako 20 ya mateso ni wiki moja yako tu ya kufika kule ambako unakutaka. Roho Mtakatifu ananiambia anainua kizazi cha kina Joshua, kizazi cha kina Caleb, ambao watawaheshimu kina Musa wao mpaka wamevikwa nguvu za kumilikisha wengine nchi. Na Roho Mtakatifu ananinongoneza, ananiambia hii sio tu kwa ajili ya huduma, lakini pia kwenye political field. Bwana ananyua kina Yoshua ambao watamuobserve kiongozi, watakaa chini ya kiongozi fulani na watakuwa viongozi bora. Wao wanaweza kuwa hawajafanya kitu chochote cha uongozi jangwani. Mungu anakutengeneza kwa ajili ya nchi ya ahadi. Wewe ndio utakayewarithisha watu wa Mungu nchi aliyowaapia baba zao. Mwingine anasema babangu hajaokoka na kunywa pombe, alinifanyia vitu vibaya. Nasikia hayo maneno, nayasikia maneno hayo. Here is your foundation. Nenda popote mlipokosana, nenda na sadaka, mwambie Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unibariki. Huyo huyo mlevi akuwekee mikono, akubariki. Saba utebe sivamando ikenama akoveriamanda ila mohoze vikaya. Nasikia kuna nafsi ambayo inalalamika, inasema, Mungu, mbona baba yangu amekufa, tumekosana. Na Roho Mtakatifu ananileta kwenye kipindi ambacho mzee Yakobo alimlaani mtoto wake wa kwanza anaitwa Ruben. Lakini kuna kipindi ambacho Musa alitumiwa kureverse hiyo kasi, akasema let Ruben lives. Let Ruben live. Nami kama kuhani wa Bwana ninakutamkia wewe, kama ulilaaniwa na baba yako na alishakufa, ninakutamkia uishi na uendelee. Na shetani alileverage hapo, akasema wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu baba yako alikulaani. Sikia neno la Bwana, kwa mafuta yaliyo juu yangu kupitia jina la Yesu ninakutangazia uendelee na uishi na usiwe mchache katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu hapa walikuja kuokoka watabaki, lakini kuna watu ambao wanatamani kuendelea kuomba, wanaona bado kuna mzigo. Wasaidieni taratibu, wapeni nafasi huko nyuma, wapeni nafasi huko nyuma, nyuma ya pazia, escort them taratibu. Lakini mliokuja kuokoka hapa mbaki hapo hapo. Tunaweza kusimama taratibu. Tuliokuja kumpa Yesu maisha yetu, kusimama, nyosha mikono yako na umekuja kumpa Yesu maisha yako. Kama unapaswa unahisi bado una mzigo wa kutamani kuendelea kuomba, wasaidieni wahudumu. Naona kuna watu wanatamani kuendelea kuomba, wasaidieni taratibu waingie kwenye hicho chumba. Ulikuja kuokoka na ulipita mbele, sogea mbele hapa kwangu, usiondoke. We need to clear this thing. Wasaidieni wanaoomba, wasaidieni waende taratibu sehemu yao ya maombi. Usije ukaharibu encounter ya mtu. Kuna watu hapa ambao mmealikwa na rafiki zenu na mngetamani kumpa Yesu maisha yenu, na yamkini hamuelewi mambo yanavyoendelea. Ndio hivyo hivyo jinsi tunavyoenda. Kimbia tu mbele. Kama ungetamani kumpa Yesu maisha yako, kimbia mbele, usione aibu. Juu kule, uko nyuma, na wengine kabisa hadi ndugu zako walikuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, haufanani hayo maisha, uko hapa. Yamkini ulikosa nafasi kupita mbele mwanzoni, kimbia mbele. Nyosha tu mikono yako uliyepita mbele. Thank you Jesus. Nyosha mikono yako vizuri tu, usiogope. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante siku ya leo umenipa neema kuja kwenye madhabahu yako. Na wengine bado wanakuja. Njoo, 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 njoo. Tunakusubiri. Kimbia mbele ambayo unaendelea kuja. Asante binti yangu. Njoo, kimbia mbele, kimbia mbele, usiogope. This is once for all. Kimbia mbele. Ambaye anaendelea kuja, kimbia mbele, sogea tu mbele. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Anatamani unapoanza kumsifu Mungu, msifu ukiwa clean. Usijihukumu, shetani asipitishe chochote cha uongo. Kimbia tu mbele, tunakusubiri. Kimbia tu mbele, tunakusubiri. Kimbia tu mbele, tunakusubiri. This is a real deal. Kimbia mbele, tunakusubiri. Thank you Lord. Thank you Master. Asante binti yangu, kimbia mbele. Tunakungoja. Na mbinguni wanakushangilia. Na mbinguni wanakushangilia. Na mbinguni wanakushangilia. Kanisa tunaweza kusimama. We are not. Tunaweza kusimama tumheshimu Mungu kwa wote wanaokuja kumpa Yesu maisha yao. Wengine mabinti wadogo sana, wengine ni wamama, wengine ni vijana. Hii ndio the real deal. Huu ndio uamsho ambao Mungu anautafuta kipindi hiki. Kimbia mbele, tunakungoja tu, tunakungoja kwangu. Kimbia mbele. Kama ulirudi nyuma, na mwingine anajiuliza, kama ulirudi nyuma, Bwana anakupa nafasi nyingine. Kimbia mbele na wewe, usiogope, usiseme wanaokoka mara ya kwanza. Hata wewe ambaye unatamani kumpa tena maisha yako Mungu, hauelewi elewi yamekaa vipi, kimbia tu mbele. Kimbia mbele, kimbia mbele. Usinipite Mwokozi, nisikie mabozu.
Unapozuru wengine, usinipite.
Dakika mbili tumekupa, endelea kuja. Yesu, yeah.
Yesu, Yesu,
Thank you Jesus. Kumbi mzima tumwabudu Bwana. Unisi Bwana Yesu.
Mfariji peke yako, umfariji peke. Hakuna mtu mwingine atakusaidia sehemu ulipokwama zaidi ya Bwana Yesu. Hakuna namna utatoboa bila kumpa Yesu maisha yako kwa level ambayo unataka. Amani ya moyo iko madhabahuni kwa Mungu. Bwana mwingine ita Yesu ye. Ndio, naona wengine wanakuja. Endelea kuja tu. Unapozuru, endelea kuja tu, tunakungoja. Ulangoni tuingie kwako. Lango na unafanya vyema kuja kuyamwaga oh, haleluya, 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 oh, haleluya. Nyosha mikono yako kwa sauti kubwa, sema: Bwana Yesu, asante kwa nafasi umenipa leo ya kutoa maisha yangu kwako. Nikiwa na akili timamu, ninayaachilia maisha yangu mikononi mwako. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote. Ninakubali kazi uliyoifanya msalabani ili kukomboa maisha yangu. Ninakubali kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lako. E Mungu Baba, ninakubali kuingia katika ufalme wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba dhambi isinishinde, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde. Ninaomba nikujue wewe siku zote. Ongoza hatua zangu, ongoza hatua zangu kwa jina la Yesu. Kumbi mzima tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Haleluya. Tutapata nafasi.